Amani na msikiti bora nini? Nitakwambia bora amani kuliko msikiti. Sijui Sheikh Samir ukimuuliza yeye ana fatwa zake upande wa dini kuko vipi, lakini mimi ukiniuliza amani na msikiti bora nini, nitakwambia bora amani kuliko msikiti. Kwa sababu kama amani hakuna, msikiti una thamani? Hauna thamani. Katika misikiti mitatu ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema ni misikiti mitukufu duniani, sala yake ukiisali katika moja ya msikiti huo haifanani na sala ya sehemu yoyote duniani. Masjidul Haram Makka, Masjidun Nabawi Madina, na Masjidul Aqsa Palestina. Hivi leo nani hapa utakayemwambia nenda Palestina sasa hivi atakwenda? Yuko hapa mtu anyoshe mkono, umebwa tutakukatia tiketi uende Palestina ukasali pale upate fadhila za pale? Hakuna. Lakini nani leo nimwambie kuna tiketi ya kwenda Maka? Kila mmoja atanyoosha. Kwa sababu gani? Maka kuna amani, Madina kuna amani, Palestina hakuna amani. Kwa hiyo tizama, thamani ya msikiti imeondoka kutokana na nini? Kuondoka kwa amani. Kwa hiyo lazima sote tuhamasishane, na hasa sisi Waislamu mara nyingi tunakuwa tunafata mikumbo mikumbo. Tusifate mikumbo, na tuwe walimu wa wenzetu juu ya kuwazungumzia swala la amani, na tusifate mikumbo. Nchi yetu alhamdulillah imetulia. Mama yetu Samia Suluhu Hassan anatuongoza vizuri, na viongozi waliopita wote wametuongoza vizuri juu ya swala la amani. Leo hapa ingekuwa hakuna amani, asingekaa mtu wala asingekuja mtu hapa, wala msikiti huu usingelijengwa. Lakini kwa nini nikasema amani na msikiti bora amani kuliko msikiti? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahamisha masahaba zake Maka kwenda Habash. Mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu Maka hakukuwa na amani. Akawaambia nendeni kule, kuna mfalme mwadilifu, anajali watu, haonei, hadhulumu mtu. Walikwenda kule, walipata amani? Hawakupata amani? Walipata amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimhamisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Unajua sababu kubwa? Kwa sababu Maka kulikuwa hakuna amani, kila siku vita, maudhi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madhila mbalimbali. Yani watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walikuwa hawafikirii kuipeleka dini mbele, wanafikiria yale maudhi wanaoyapata kutoka kwa Makuraishi na makafiri wa Maka. Lakini tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina, nini kilitokea? Fikra za maudhi, utulivu ulikuwepo. Ndio leo dini imetufikia mpaka sisi, kwa sababu kulikuwa na amani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihama mwenyewe Maka kwa kukimbia kwenda wapi? Kwenda Taif. Ile alihama kwa sababu Maka hakukuwa na amani, lakini hakuhama kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akampa mtihani kidogo wa kupigwa mawe kule, kwa sababu hakuhama kwa kuambiwa, akarudishwa kule kwamba rudi. Lakini alipotoka Maka kwenda Madina, ile ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu kwamba sasa ondoka, nenda huku kuna amani, na alipokelewa vizuri na mambo yakenda vizuri. Kwa hiyo na sisi Waislamu, Uislamu ni amani. Uislamu ni amani. Kwa hiyo tutunze amani yetu. Amani kila sehemu, sio amani ya nchi tu, bali hata kuna watu ndani ya majumba yao hakuna amani. Yaani mtu haelewani na mkewe, amani ipo hapo? Mtu haelewani na watoto wake, amani ipo hapo? Bali amani imepotea mpaka misikitini. Kuna magomvi makubwa mpaka watu wanapigana, imamu na maamuma hawaelewani, kamati ya msikiti, katibu haelewani na mwenyekiti, mwenyekiti haelewani na imamu, vurugu mechi. Kwa hiyo tuwe ni sababu ya kurudisha amani kila mahala ilipopotea amani. Tukizungumzia kwa ukubwa wake, maana ni amani ya nchi nzima, lakini kwa vikundi vikundi, manake turudishe amani ndani ya majumba yetu, turudishe amani ndani ya misikiti yetu, nyumba ambazo tunafanya ibada, turudishe amani ndani ya mitaa yetu, ndani ya makazi yetu. Mtu anafanya kazi alafu hapo hapo kazini hakuna amani, haelewani na bosi, haelewani na mfanyakazi wa chini, haelewani na mfanyakazi wa juu, namna kama hiyo, vurugu mechi. Kwa hiyo Waislamu, turudi katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Na ila huna aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.